Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rahma Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alaihi. Leo ni kisa, leo ni siku ya kisa, visa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwahadisia masahaba zake. Kuna visa ambavyo vinatufaa na visa ambavyo havitufai kama Waislamu. Hii kisa ni kisa ambacho kinatufaa. Kinaanza hivi, yani kulikuwa na mtu anadaiwa deni, akashtakiwa na yule ambaye alikuwa anamdai kwamba fulani namdai, akaitwa mahakamani, maana akashtakiwa mahakamani, kesi yake imepelekwa mahakamani, akaitwa, unadaiwa? Akakubali, yeye nadaiwa, lakini sina kitu cha kulipa kwa huyo mtu anayenidai. Akamwambia sasa itakuwaje? Na akasema mimi nataka kwanza nikaarifu familia yangu kama mimi ni kabla sijafungwa, maana akaambiwa kama huna hela ya kulipa itabidi ufungwe. Akasema subirini mpaka nipeleke taarifa kwa watu wangu. Basi akakubaliwa. Alipokubaliwa kwamba lazima ulete mdhamini, akasema mimi sina mdhamini, mdhamini wangu nani? Mtume Muhammad sallallahu wasalamu alaihi. Akamwambia umeweka dhamana Mtume? Eh. Na Khadri alikuwa ni mtu wa dini, akakubali kupokea dhamana ya Mtume. Alivyokubali akasema hivi, je, usipokuja uka? Akasema nisipokuja nitakuwa sio umati wa mimi, nitakuwa sio umati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa akaondoka akaenda kwa mke wake akamtaarifu, akamweleza kila kitu. Mke wake akamwambia ule usiku tuswali, tumuombe nani? Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala na tumsalie Mtume. Akamwomba Allah, akamsalia Mtume, akalala kidogo, akaota Mtume akamwambia nenda, akamwambia kadhi, mimi sina chochote, Mtume amekwambia unilipie. Akamwambia, kumwambia asubuhi kufika habari hizo, akamwambia wewe dalili yako au ushahidi wako ni nini? Akasema uliomba, yani ulimsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 99 ukakosea moja. Wewe Mtume akakwambia tumekufanyaje? Tumekutimizia ile uliokosea, na ukinilipia deni tutakuwa tumekusamehe siku ya mwisho. Basi yule akakubali, akachukua pesa akampa. Akaitwa yule ambaye anamdai, na yeye akawa amemwona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ndoto, akamletea hela zingine akampatia. Haya, wali au anaitwa yani mkuu wa mkoa, naye akaota Mtume sallallahu, akamwota Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye akamwambia mlipie, na sisi tutakulipia siku ya mwisho, tutakuwa tumekusamehe. Na yeye akamletea pesa. Yule mtu akafanikiwa, akapata pesa nyingi na akawa hadaiwi tena. Kwa hiyo yote ni fadhila ya nini? Ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, kisha kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna hadithi inazungumza ukimsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam utasamehewa madhambi yako siku ya mwisho. Wa ila huna aqif, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kitu kingine ambacho nimesahau, kila ambaye ameniwekea like, share, comment, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man lam yashkuri nas la yashkurillah, ambaye hatoshukuru watu na pia Allah subhanahu wa ta'ala hatamshukuru. Kwa lazima tumshukuru Allah kwanza, kisha tushukuru wale wote waliotufikisha mpaka hapo, wale wote ambao wameweka like na share na comment na subscribe, na waendelee kuweka. Ndugu zangu, muendelee kuweka ili dini yetu ifike mbali. Kitu ambacho mimi kimeniweka hapa, nataka watu ambao wako katika mtandao wa jamii, social media, dini yetu ifike kadri ya uwezo wetu, na nyinyi kadri ya uwezo wenu Mfikishe kwa watu wengine, ili watu wapate kufahamu dini yao, na mtu yoyote ambaye atakuwa sababu ya kumfikishia mwingine ajue itakuwa sadaka jaria kwake yeye atakapofanyia kazi yale ambayo kwamba amemfikishia mwenzake. Wa ila huna aqifu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.